Ila nimeona hiyo bahasha inaonekana ni bahasha nzito sana, tutaichangia wote. Nimesema tu. Tunaendelea na ratiba. Wamama wa kanisa wako wapi? Kanisa pamoja na wanakwaya, mngejiandaa popote mlipo kwa ajili ya kuleta zawadi yenu. Wanakanisa pamoja na wanakwaya, wakitoka wanakanisa na wanakwaya watafuatia marafiki. Marafiki mtafuatia na ndugu jamaa na marafiki wote mliobaki mtaweza kutuletea zawadi. Wakati makundi haya mawili yanamalizia zawadi, nitaomba watu wa protocol wanaohusika na chakula waweze kujiandaa kwa ajili ya cha chini ya pua. Pua lazima itikisike, lazima watu wale. Protocol popote mlipo wanaohusika na chakula, nendeni mkaandae chakula. Zawadi zikimalizika, tukiendelea kupata burudani, watu tule. Sawa jamani? Okay. Jamani, kanisa inatakiwa mnajiandaa kwa zawadi pamoja na waimba nyimbo za Injili, waimba kwaya. Na dada, una bahati jamani, una makundi yote hayo yanakuletea zawadi. Hongera dada yangu, una bahati. Kuna sherehe moja walisema zawadi, akaja mtu mmoja na kijiko. Wanakwaya mko tayari? Mpo na kanisa tayari? Okay, wanakwaya. DJ wawekee kibwagizo cha kwaya wa mama wa Injili hao. Hao wachezaji wanatikisa vichwa tu na vidole vya mikono. Kwa hiyo wawekee mziki wao watikise vichwa. Wanakwaya mpo? Wanakwaya mpo? Kanisa mpo? Kanisa mpo? Kanisa mpo? Okay jamani, kanisa na nyinyi pia mwaweza jiunga, kwa sababu kwaya na kanisa vyote ni nini? Ni kanisa. DJ tuwekee miziki ya kwenda mbinguni, labda nasi tukaona ufalme wa mbingu. DJ tuwekee wimbo wa wokovu, labda tukatoka hapa na kwenda kuokoka. Basi wengine tunaweza tunakusanya.